بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، jana tulisoma na tulifikia haki ya 11 ambayo al-Allama ad-Doktor ameitaja kuwa ad-du'a lahum ba'da al-wilada, ni kuwaombea dua wao, yani watoto, baada ya kuzaliwa au baada dhuhuri ila dunia au baada ya kudhihiri duniani. Atakiwa mzazi awaombee watoto dua, watoto wake dua baada ya kuzaliwa na kudhihiri duniani, dua ya kutengenekewa. Haya tuliyasoma jana na tukafikia mwisho wa haki hii, na leo biidhnillahi alkarim tutaanza kuisoma haki ya 12 kwa maneno yake ad-Doktor aliposema athani ashar, haki ya 12, an-nadharu fi ihtiyajati al-abna wal-banat wal-julus ilayhim fi hal mushkilatihim allati qad ta'ridu lahum. Haki ya 12 Sheikh anasema ni yatakiwa mzazi aangalie zile haja za watoto wake, ikiwemo watoto wa kiume na watoto wa kike. Kadhalika mzazi akae nao katika kutatua ile mishkeli, yale matatizo ambayo yaweza kujitokeza kwa wao. Haki ya 12 ni kuangalia, mzazi aangalie zile haja na mahitajio ya wale watoto wake wa kiume na watoto wake wa kike. Kadhalika akae nao katika kutatua ile mishkil au yale matatizo ambayo yaweza kujitokeza kwao. Hii ni haki ya mtoto pia kwa mzazi wake. Atakiwa mzazi awe anakaa na watoto wake kwa ajili ya kuwasaidia na kuleta ufumbuzi au utatuzi wa yale ambayo ni mushkila kwao, kwa sababu ninyi mfahamu kuwa dunia ya leo ina mambo mengi sana. Dunia ya leo ina mambo mengi sana. Usipokuwa wewe mzazi ukachukua nafasi yako katika kuisimamia na kuiongoza familia yako, basi tarajia kuwa watoto wako wanaweza kuongozwa na mtu mwingine, wakasombwa na mtu mwingine. Kwa lugha nyingine nyepesi, ni sawa na kusema kuwa wewe mzazi ndiye mwalimu wa kwanza wa familia yako au watoto wako. Fahamu hivyo. Na wewe usipokuwa mwalimu mzazi watoto wako, fahamu kwamba mtoto wako atapata walimu wengine. Fahamu hivyo. Yaani wewe ikawa hujajiweka katika kuwafunza wanao, kuwapatia ile misingi na miongozo, maelekezo, ikiwa wewe mzazi hujajiweka hivyo kama mwalimu wa kwanza kwa watoto wako, basi fahamu watoto wako watapata mwalimu mwingine. Fahamu hivyo. Sasa huyo mwalimu mwingine inategemea yeye malezi yake yakoje. Na hii ni nukta muhimu sana. Wazazi wengi wafahamu. Kama wanafahamu basi wanafumbia macho hili. Na ndiyo maana yaambiwa eti mzazi baba, mama, asubuhi wametoka nyumbani wote, safari kazini. Haya ndio maisha yetu, tuzungumza ule uhalisia. Yaani baba ameondoka ile saa 12 asubuhi na mama saa 12 asubuhi, au mara nyingine mama saa 11 ile alfajiri au kabla ya alfajiri. Mama ni mfanyabiashara yuko mtaani huko.
Na baba kadhalika saa 12 huenda, yani hapo mnatofautiana tu nani wa kwanza kutoka ndani. Yani imma tangulie mkeo au utangulie wewe kutoka ndani safari. Na mkirudi ni usiku. Mmemtafuta binti wa kazi, wenyewe mnaita hivyo. Mmemtafuta binti wa kazi ndio analea yule mtoto wenu mdogo yule. Au wengine hawana binti wa kazi, lakini kumekucha tu 12 ashamsongea mwanaye uji, sijui amempa vikorokoro gani, anampeleka daycare mnaita, eh? Si ndio hivyo hivyo bwana? Haya majina mwajua zaidi nyinyi. Amempeleka huko. Akishampeleka huko, basi ni mama huyo anaenda kushinda huko, alafu anarudi huenda jioni. Mtoto mdogo amemwachia amemwacha kwa watu, ndio walimu wake. Huyo mwalimu wake mwenyewe anatakiwa awe na mwalimu wa kumfundisha. Yaani huyo mwalimu wake mwenyewe, huyo wa daycare huyo, ni mwalimu hana maadili, hana utaratibu, na mara nyingine hana dini wala sio Muislamu. Mwalimu wa sampuli hii yeye mwenyewe ni mwalimu aitwa hivyo, atakiwa afundishwe adabu, heshima. Wewe ndio umeenda kumkabidhi mtoto mdogo, umkabidhi mtoto mdogo ndio amlea siku zote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mama wewe warudi jioni, mama arudi jioni, aenda kumchukua mtoto pale nyumbani. Malezi yote ameelewa na yule ni kafiri, alafu jalia hivi. Tahamaki wewe ahlus sunna, wewe mwanao wenda mchukua, wameshinda naye huo usiku, wenda chakula cha usiku, mtoto aanza kula, aanza kufanya hivi. Anafanyaje? Hebu nionyesheni, si mnajua nyinyi? Sheikh. Hivi hivi hivi. Mwanao huyo, alafu ndio ahlus sunna. Huyo ndio mwanao sasa. Ameshalelewa na walimu. Ndio pale tukasema usipokuwa mwalimu wa kwanza kwa mwanao, tegemea mwanao atapata walimu wa kumlea. Hao ni walimu pia. Sasa tahamaki unakuja kushangaa, we kwa nini unafanya hivyo? Maana mtoto anataka kula, ndio ashaanza hivi hivi. Wewe washtuka, washtuka nini sasa? Si umeyataka hayo. Sasa wewe walea wabomoa. Sasa haya ni mambo yapo kwa watu. Sasa mtoto atakuwa hivyo, ataondoka hapo, atapelekwa boarding, darasa la kwanza, sijui chekechea, sijui wapi huko. Yaani chekechea mtoto ampeleka huko. Kweli wewe una ulevi wa dunia kweli kweli. Lazima tukuambie. Yaani wewe ni mlevi kweli kweli katika dunia. Chekechea. Yaani mtoto hata huruma ya mwanao huna. Ujui kwamba ni nani anamlea mwanao, wampeleka mwanao kwa watu wa sampuli hiyo. Hivi kweli ni mzazi wa kweli wewe? Sasa toka chekechea mwanao uanza kumpoteza. Kwanza daycare hapo. Sawa eh? Chekechea umpeleka huko, elewa. Kuanzia darasa la kwanza huko mpaka la saba kamaliza boarding. Akienda form 1 huko. Yaani maisha yake kwa ujumla amelelewa na walimu wengine, sio wewe mzazi. Mtarajia mtapata kizazi bora hapo? Ninyi mtarajia kwa hali hii, kulea namna hii, mtapata watoto wenye mafunzo bora, watoto ambao wanakamata mafunzo vyema ya Kiislamu mtawapata kwa malezi haya. Sasa mzazi ndio kwanza umeanza kumpotosha mwanao bila wewe mwenyewe kujijua. Sasa haya tunazungumza ni maisha ya watu. Sije mkatuambia tumeingilia maisha ya watu. Hii ni dini, si twasema sasa. Wewe ukichukia chukia tu, lakini hivi kama wafanya hivi, hizi ni darasa, sisi tunapata faida. Kama wafanya hivyo mzazi, walea mwanao kwa sampuli hii, we jua umefeli katika malezi. Jua hivyo. Sasa mmoja utaridhia, hutoridhia, wewe usipate tabu, sisi tushasema na ujumbe ushakufikia. Mtoto wa sampuli hii ndiyo eti kwa malezi haya eti ndiyo aje kusema qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala salaf huyu. Kwa hivyo inaonekana bado na sisi lazima tuseme kuwa kwa malezi ya sampuli hii si tushafeli, kwa sababu sisi wazazi sio walimu wa kwanza wa watoto wetu. Watoto wetu tumekabidhi walimu wengine, ndio wanatulelea familia zetu. Alafu wataka baadaye sasa uje ulalamike Yaani baadaye mwisho wa yote waanza lawama, mtoto ameharibika bwana. Wewe si ndio umeanza kumharibu, wewe si ndio uanza kumtoa wewe, si wewe. Walalamika nini sasa? Hayo ndiyo matunda ya yale uliyokuwa unayapanda. Hiyo ndio natija, usilalamike, pokea. Kwa hiyo tutazungumza maneno haya tunajua kwamba ni ujumbe huu tuwafikisha. Twajitoa dhima. Wazazi, katika haki za watoto wenu nyinyi kwenu ni kukaa na watoto wenu na kuondoa ile mishkela ambayo yaweza kutokea katika maisha yao. Kaeni nao. Sasa wewe mwanao utakaa naye saa ngapi kwa sampuli kama hii ya malezi? Umetoka asubuhi umempeleka daycare huko, umerudi jioni au usiku, na ataendelea hivyo toka daycare mpaka chekechea mpaka darasa la kwanza mpaka form 1 huko. Umemlea saa ngapi mwanao? Au utarajia likizo? Sasa akisharudi likizo ushaharibu tayari, kwa sababu akirudi likizo yeye tayari na utaratibu wake. Yaani ndani ya mwezi mmoja huwezi wewe ukamkunja vile unavyotaka, kwa sababu kule kashakaa miezi 10 sijui 10 sijui ngapi. Mwezi mmoja utarajia umbadilishe, haiwezekani. Kwa hivyo wazazi, chungeni haki za watoto. Miongoni mwa haki za watoto Sheikh anasema, miongoni mwa haki za watoto Sheikh anasema an-nadharu fi ihtiyajati al-abna'i wal-banat, ni kuangalia katika yale mahitajio ya vijana hao watoto wa kiume na mabinti, waljulusu ilayhim, na kukaa nao, fi hali mushkilatihim, katika kuondoa kutatua ile mishkila yao, allati kad ta'ridu lahum, ambayo yaweza kujitokeza kwa wao. Hii ni haki yao watoto. Kaeni na watoto wenu. Dunia ya leo kwa hakika mkiwaachia watoto wenu basi wataenda mbali sana, kwa sababu dunia ya leo ina vishawishi sana, na nyinyi mwajua. Alafu kila uchao kinakuja hiki, wabadilisha tu, wale wanabadilisha njia tu zile wasaili, lakini vishawishi viko vingi sana ambavyo mtu mzima pia anaweza akashawishika navyo. Nisikwambie mtoto, mtu mzima pia anaweza akashawishika na vishawishi vya leo vya dunia. Sasa leo kumekuja hiki, kesho hichi, mtoto anahama hapa, ahamia pale, ahamia kule. Hivyo ndivyo malezi ya walimwengu. Kwa hivyo usipomlea mwanao atalelewa na walimu wengine. Usipokuwa mwalimu wa mwanao, walimu wengine watamfunza. Kama vile unavyoona kwa akina mama, kanga sijui kitenge sijui, akina mama wao hawaishiwi na hamu ya vitenge. Yaani yeye imetoka sampuli hii anataka awe nayo, imetoka hii anataka awe nayo, hii anataka awe nayo, kila siku abadilike. Dunia leo iko hivi, vishawishi ni vingi, mambo ni mengi ambayo yanaweza kumghuri mtoto na kumdanganya, tahamaki amepotea. Kwa hivyo angalieni vizuri hii haki ambayo Sheikh anaisema. Anasema fa innahu mimma la shakka fi anna al-insana bisifatin 'ammatin wa bi khassatin auladuna min adh-dhukuri wal-inatha. Sheikh anasema hakika miongoni mwa mambo ambayo hakuna wasiwasi, hakuna shaka ndani yake, ni kwamba mwanadamu kwa ujumla wake, kwa sifa ya ujumla, kwa ujumla wake mwanadamu, hasa hasa watoto wetu, mwanadamu kwa ujumla, lakini hasa hasa watoto wetu, katika watoto wa kiume kadhalika watoto wa kike, urdatun au urdatun liwujudi ishkalat wa mushkilat, ni wenye kulengwa, ni wenye kupatwa na kulengwa na kuwa na ile mishkila kwa wao. Yani dunia ya leo hivi ilivyo, hakuna shaka kwamba ni lazima katika haya maisha yako mambo yatawalenga watoto, kama sio wanadamu kwa ujumla. Taaridhu lahum fi hayatihim, Sheikh anasema yawatokea haya, yawadhihirikia hayo katika maisha yao. Yani haya, hiyo mishkila nini na nini, hii inadhihirika katika maisha yao, khasatan idha ma kabaru, hasa hasa pale wanapofikia ukubwa watoto. Fa innal inayata allati yahdhauna biha, hakika umuhimu, yale mambo muhimu ambayo watakiwa waende nayo kwa mambo hayo, Laysat hiya mithla ma fi marhalati at-tufula, sio yale ambayo yalikuwa katika marhala ya utoto. Yani kadiri wanavyokuwa hawa watoto watakiwa waende na mambo ambayo si yale mambo ambayo walikuwa nayo katika marhala ya utoto. Yani hizi marhala kila zinavyoenda hivi watu wanabadilika. Alikuwa mtoto yeye anyonya tu, hajui hili wala lile. Alikuwa mtoto aanza kutembea, hajui hili wala lile. Lakini ashakuwa kijana sasa barobaro, ana mambo huyo, ashabadilika tayari. Hiyo marhala ni nyingine. Kwa hivyo ana mambo mtoto huyo au kijana huyo sio yale tena ya utoto. Bal inna tilka alhuquqa tabda kama qulna kabla khurujihim ila dunya. Sheikh anasema bali hizo haki ambazo tunazungumzia sisi watoto zinaanza kama tulivyosema kabla ya kutoka hao watoto katika dunia. Tumezungumza huko mwanzo kwamba haki za watoto zinaanza hata kabla ya watoto kuzaliwa. Tumezungumza haya maneno kule nyuma. Thumma fi butuni ummahatihim, kisha haki zinaendelea bado wakiwa ndani, watoto wakiwa ndani ya matumbo ya mama yao au mama zao. Thumma wahum atfalun rud'un, kisha vile vile haki zinaendelea kwa watoto wao wakiwa ni watoto wenye kunyonya. Yani wamezaliwa sasa wananyonya, bado zile haki za watoto zinaendelea. Thumma wahum fi marhalati at-tufula, kisha wao zile haki zinaendelea kwa wao katika ile marhala ya utoto sasa. Wal marhalatu allati taliha, kadhalika haki zao zinaendelea watoto mpaka ile marhala inayofuatilia baada ya hiyo marhala ya watoto. Thumma marhalati shabab, kisha vile vile ile marhala ya ujana. Walfutuwa, na ule ufata hayo kijana, ile marhala pia bado haki ya mzazi, haki ya mtoto kwa mzazi anayo. Yani haki ya mtoto haimaliziki eti kwa sababu ametoka marhala hii amehamia marhala ile. Alikuwa mtoto sasa ni kijana, ukasema mimi basi nishamaliza sasa. Zitakuwa zinahama tu na zinabadilika tu. Akiwa mtoto na haki yake, akiwa barobaro na haki yake, hivi zinahama hivi. Thumma marhalati arrujula, kisha itaendelea zile haki mpaka ile marhala ya utu sasa, mtu mzima sasa, bado huyu bado ana haki kwa mzazi. Qala hadhihi almarahil kulluha tamtaddu alhuquq ilayha, hizi marhala tulizosema, yani ikiwemo watoto wakati ule wa kunyonya, amekuwa barobaro mpaka kufikia utu uzima. Marhala hizi zote ambazo tumezungumza, haki zinaendelea katika marhala hizo. Wala tantahi bintihai marhalatin duna al-ukhra au duna ukhra, wala haiziishi hizi haki za watoto kwa mzazi eti kwa sababu amehama kutoka marhala fulani na kwenda marhala nyingine, hazimaliziki hivyo. Wa kullu marhalatin laha ma yataallaq biha, na kila marhala, kila kipengele katika watoto hawa, kila nukta katika hawa watoto kuna mambo yanafungamana nayo. Walaha mulabasatuha, na kuna mambo miongoni mwa mambo yanatokea katika hizo marhala ambazo watoto wanaishi. Yani kuhama hii kwenda marhala nyingine na kutoka hii kwenda nyingine, basi kuna mabadiliko na kuna mambo yanatokea kwa watoto. Walaha tariqatuha, na hizi marhala pia zina njia yake. Yani njia si moja, si kama vile ambavyo ulikuwa unamlea mtoto wakati ananyonya sawa sawa utamlea barobaro ashakuwa mtu mzima barobaro hivi. Tofauti, mambo yanabadilika, inabadilika pia kutoka marhala hii kwenda marhala nyingine. Qala fantanshi'atu alhasanatu منذ الصغر tufidu al-insana indama yakbar, yale malezi mazuri toka udogoni, malezi mazuri toka utotoni yanamnufaisha mwanadamu malezi hayo wakati ule atakapokuwa mtu mzima. Waman kana mufarritan fi hadha aljanib, na yeyote ambaye atakuwa amezembea na kuchupa mipaka katika upande huu wa malezi, yani wewe katika marhala fulani wamlea mwanao ukafanya uzembe, yoyote ambaye atakuwa amezembea katika hizi marhala ambazo tumezitaja katika upande wa ulezi, ani fi janibi tarbiyati ibnihi Wa huwa fi hali sighar. Sheikh anasema nakusudia katika kumlea, kazembea katika kumlea mwanaye katika hali ya utoto. Fa idha mashtadda uduhu wa kabura saa fi'luhu wa saa tasarrufuhu ma abihi au ma walidatihi. Sheikh anasema fa idha mashtadda uduhu, mtoto sasa akishakomaa kwa malezi hayo ambayo wewe umemlea, malezi mabovu, akishakomaa na akawa mtu mzima, saa fi'luhu, matendo yake yanakuwa mabovu, wa saa tasarrufuhu, kadhalika zile tasarrufu zake, ile mienendo yake inakuwa miovu pia, ma abihi au ma walidatihi, mienendo yake inakuwa mibovu pamoja na baba yake, yani kwa maana kwa baba yake, lakini pia kwa mama yake, haiwezi kulingana, kwa sababu hivi ndivyo ulivyomlea. Kwa hivyo ile mienendo yake, na mara nyingine mtoto kamjibu mzazi wake majibu yasiyo nasi, kwa sababu ndivyo alivyolelewa. Qala wa dhaharat alwan min aluquqi, na hapo sasa ndiyo yadhihiri zile aina za uasi kwa mzazi, kwa sababu ndivyo ulivyomlea mtoto. Yani umemlea kiajabu ajabu, ukafanya uzembe, ukazembea mzazi. Sasa kadiri anavyokuwa au alivyokuwa hivyo mtoto, ndiyo mambo yake sasa, kwa sababu ulimlea vibaya, ndiyo mambo yake mabaya zaidi sasa. Na mara nyingine ikawa mambo mabaya mpaka kwa wazazi wake. Mtoto atumwa akataa, asemezwa ajibu kwa ujeuri tena, amjibu mzazi wake hivi, lakini hivyo ndivyo alivyolelewa. La'allahu yasalu masabab, na huenda mzazi akauliza ni kwa sababu gani mtoto amekuwa hivi. Yani huenda mzazi kila akimpeleka hivi mtoto akengeuka, kila akimuongoza hivi mtoto aenda hivi, kila akijitahidi mzazi hivi, huenda mzazi akauliza kwa nini imekuwa hivi. Si ndio watu wajiuliza haya, bali wengine humu wafikia kuzungumza maneno kabisa. Mwingine azungumza maneno, na balaa gani mimi, mtoto nisikilizi, ana adabu, haniheshimu. Mzazi huyo azungumza hivyo. Sasa wewe, Sheikh anasema huenda ukajiuliza ni ipi sababu, lakini sababu wewe waijua na sababu wewe unayo. Haya anayoyafanya leo mtoto baada ya kuwa ashakuwa, sio imejitokeza tu, ndiyo malezi uliyomlea wewe. Kama sio wewe, basi wale walezi wengine, wale walimu wengine walikusaidia kumlea hivyo, kwa sababu wewe ndio ulimwachia akalelewa na walimu wengine badala ya kuelewa na wewe mzazi. Kwa hivyo usije kujiuliza mzazi, kwa nini mtoto anisikilize? Kwa nini mtoto jeuri? Kwa nini mtoto ana heshima na adabu? Usijiulize hivyo. Majibu unayo. Wewe ndiyo umemfikisha hapo, ima kwa malezi yako wewe, au ulizembea kumlea, walezi wengine wakaja kumlea mpaka hapo alipofikia. Kwa hivyo Sheikh anasema huenda mzazi akajiuliza ni ipi sababu ya mtoto kukengeuka hivi. Waqad yakunu huwa sabab fi tafritihi. Sheikh anasema na inaweza ikawa yeye mzazi ndiyo sababu katika kuchupa mipaka huyu mtoto. Na haya maneno ya kweli, haya maneno Sheikh anasema haya katika mambo ya malezi, inawezekana mzazi ikawa sababu ya mtoto kuchupa mipaka. Inawezekana mzazi ikawa sababu ya mtoto kupotea, kwa sababu ndivyo malezi aliyoyapitia. Kisha al-Allama akanukulu maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim ambayo tumeyasoma kule nyuma. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu, wa kam mimma ashqa waladahu. Al-Imam Ibn al-Qayyim anasema na ni wangapi wamewatia uovu watoto wao, wangapi? Yani kwa maana wazazi imekuwa sababu ya watoto kuwa waovu. Wa fildhata kabdihi, na ni mara ngapi wazazi wamewatia uovu kile amekitia uovu kile kipande cha ini lake. Yani hapa anakusudia ni mwanao, anakusudia hapa kusudia kipande cha ini lako, kwa maana ni mwanao, kwa maana ni mara ngapi au ni wangapi wazazi wamewatia uovu watoto wao fi dunya wal akhirah, duniani na akhira, biihmalihi wa tarki ta'dibihi, Kwa kuwazembea hao watoto. Yani mzazi ajifanya analea, kumbe afanya azembea katika haki ya mtoto. Kwa kuzembea na kuacha kuwatia adabu, kuwafunza adabu. Wa i'anatihi ala shahwatihi, na mzazi akamsaidia mwanaye katika yale mambo ya shahawati, katika mambo yale ya matamanio yake mtoto. Yani mtoto ataka hiki, maadamu mtoto amesema basi wamnunulia wampa, bila kuangalia kwamba hichi kina madhara gani kwa mtoto. Naam, hatukatai mtoto wa kike kadogo hivi wamnunulia smartphone hivi, unamjenga huyo? We mzazi kweli, billahi alayhi, hebu nikuulize, kweli unamjenga huyo? Alafu wadai wampenda mwanao, kitoto cha kike hivi hivi, smartphone hili umempa mwanao, ndio umemjenga eh? Nyinyi ndio wazazi, ndio umemjenga eh? Jawabu unalo. Yaani mwanao wa kike, binti yako, ana uwezo wa kufanya mawasiliano na kijana yoyote, hasa kwa ulimwengu wa leo, na ana uwezo wa kuingia kwenye simu. Hawa watoto wana uwezo, na kuambieni kwenye simu hizi kwenye hii mitandao ya kijamii hii, akaingia huko ndani akazamia. Yani ana uwezo kuliko mimi ninavyojua simu. Akazamia na akaingia anapotaka, akawasiliana na yule kwenye mafacebook huko na vurugu zote, ana uwezo wa kuingia. Alafu wewe mzazi ndio umenunua, umemkabidhi mwanao, wajifanya umemhurumia, kwa lugha nyingine kwamba mtoto aliniomba bwana, ikawa hapana budi bwana nimemnunulia. Si ndio hivyo hivyo eh? Wazazi wa leo hao. Alafu wanaita, wanasema wanalea. Kulea ni kazi, kazi sio kuzaa mzee. Kuzaa si kazi. Nani kasema kuzaa ni kazi? Nani? Kuzaa sio kazi bwana. Hata kichaa anazaa, kichaa kabisa anazaa. Lakini uliwahi kusikia wapi kichaa analea? Wewe uliwahi kusikia hivi? Kichaa alafu analea malezi sahihi, uliwahi kusikia? Lakini kuzaa, kichaa anazaa. Allah kishakadiria mtu anazaliwa. Kwa hivyo kuzaa si kazi, kazi ni kulea, hasa hasa Muislamu. Hao wengine wasiokuwa na dini hawa hakuna lao, limeisha, kwa sababu wao hawajui cha malezi. Anaweza mwachia mwanaye akatafaraka vile anavyotaka, lakini wewe, tuzungumza na wewe mzee wa Kiislamu, wewe ambaye ni wajibu kumlea mwanao katika mwelekeo wa dini na imani, tuzungumza na wewe. Sasa haya huku si kumlea mwanao, huku ni kumharibu. Kwa hivyo haya Sheikh anayazungumza haya al-Imamu wa miaka mingi, lakini leo yapo. Mzazi akajifanya anampenda mwanaye, kila anachotaka mwanaye katika mambo ya matamanio amnunulia, ampa kila anachokitaka ampa. Alafu anadai tena, Sheikh anasema wayazum annahu yukrimu, na mzazi akadai kuwa anamkirimu mtoto, adai hivyo. Wakati anafanya haya mzazi anadai namkirimu mwanangu. Wakati ahanahu, na kwa hakika amemtweza, hakuna kitu amemkirimu. Wa annahu yarhamuhu wa qad dhalamahu, na akadai mzazi kwamba mimi ninamhurumia mwanangu, lakini kwa hakika amemdhulumu mwanaye. Fafatahu intifa'uhu biwaladihi, akapitwa yeye huyo mzazi kunufaika na huyo mwanaye. Kwa maana hivi anavyomlea hawezi kunufaika na mwanaye, hawezi mzazi huyo kunufaika na mwanaye. Kwa hivyo atakosa yeye mzazi kunufaika na huyo mwana. Wafawata alayhi haddahu fi dunya wal akhirah, na atamkosesha huyo mtoto. Sasa mzazi mwenyewe amekosa kunufaika na mwanaye baada ya kuwa amemlea vibaya, lakini pia atamkosesha huyo mtoto ile nasibu yake duniani na akhera. Wa idha tabarta alfasada fil aulad, Sheikh anasema na ukizingatia uharibifu kwa watoto, ukizingatia ule uharibifu ulioko kwa watoto, raaita ammatahu min qibali alaba, utakuta uharibifu mwingi umetokea kutoka katika upande wa wazazi. Yani wazazi ndio wamechangia kuwaharibu watoto wao. Haya maneno Sheikh anayazungumza haya, zama hizo hazijaharibika kama leo anazungumza hivi. Sasa rudini katika zama zetu, mifano mnayo. Hatutaki kurefusha darasa hii, hatutaki kurefusha darasa hii, mifano mnayo. Wakati al-Imamu Ibn al-Qayyim anazungumza kwa zama zao, watu walikuwa na kheri zaidi, kwa sababu hizi zama kadiri zinavyoenda, ile inayopita inakuwa ina kheri kuliko ile inayokuja. Katika hadithi ya Anas bin Malik, la yati ala nnasi zaman, haijizama kwa watu illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, Isipokuwa ile itakayokuja baada ya hiyo zama iliyopo ni shari zaidi kuliko hiyo iliyopo. Kwa hivyo maneno haya al-Imam Ibn al-Qayyim anazungumza miaka hiyo. Sasa rudisha uhalisia kwa miaka tulionayo. Wazazi wengi wanadai kwamba wanawakirimu watoto wao, kumbe ndio kwanza wanawaharibu. Kwa hivyo ukizingatia, Sheikh anasema uharibifu mwingi wa watoto, ule uharibifu mwingi wa watoto watokea katika upande wa wazazi wao, na huu ndio uhalisia. Wazazi ndio nini? Tuyachukueni haya maneno. Hebu kuweni walimu nambari 1 wa kufundisha watoto wenu, kwa sababu ninyi ndio mtaenda kuulizwa kuhusiana na watoto wenu. Msiwaachie walimu wengine kuwafundisha watoto wenu. Nikizungumza maneno haya sina maana kwamba mtoto asipelekwe shule. Sijasema hivyo, sijasema hivyo. Lakini tafuteni muda mkae na watoto wenu kuwaelimisha. Sije mkaniambia hapa nimekataa kusomesha shule. La, mimi mwenyewe wa kwangu wanasoma, au sio mzee? Huyu mzee ni shahidi. Sijakataa. Isipokuwa ninyi wazazi mtakiwa mchukue nafasi za uwalimu kwa watoto wenu. Mkizembea ninyi wazazi, fahamuni kwamba walimu wengine watawafundisha watoto wenu. Sasa inategemea tu huyo mwalimu atakayefundisha mwanao ni mwalimu wa kheri au ni mwalimu wa shari. Sasa ukiangalia walimu wasiokuwa katika ninyi wazazi, walimu wengine ni shari imeenea. Mwadhani yenye mtoto amuona mwalimu wake huko shuleni amevaa suruali imebana, au kama ni mwalimu wa kike amevaa kiminisketi kimefika kwenye mapaja. Unadhani mtoto anaiga nini kwa mwalimu huyo? Alafu ndio umemwachia hizo siku zote hizo? Hapana, bado upande wa malezi inatakiwa tufanye jiddi. Maneno haya tutakuja kuyaendeleza katika nukta hii ya 12. Kwa sababu ya muda tusimameni hapa. Wallahu a'la wa a'lam, naktafi bihadha alqadar. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.